Kabisa. Kuna mbunge mwingine anaitwa Asenga, eti anaenda anasimama bungeni anasema serikali eti iwatengenezee wenza wa marais pension. Hivi hao watu wanajua hata maana ya kuwa mbunge mwakilishi wa wananchi? Ndio maana sisi wengine Magufuli anataka mimi kunitisha, nikamwambia mzee, mimi nawakilisha wananchi, sijajisimamisha hapo mwenyewe. Unisikilize, mambo ni mawili, unisikilize, utaka kunisikiliza na nyamaza. Oh, si unalingana mtoto wako. Sawa, nikija nyumbani kwako ni mtoto wako. Hapa tuko kwenye kazi ya serikali, mimi ni mbunge wa wananchi. Nisikilize. Mwakilishi wa wananchi, hata kama utakuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wako walio, kwa sababu kwa niaba yao uko pale. Na mimi nilikuwa najivunia wananchi wangu, nikasema sitakaa nikauza wananchi wangu. Walinichagua nikiwa Chadema, sitakaa nikauza wananchi wangu. Na nimeilinda hiyo imani na nitailinda kwa nguvu zote. Ndugu zangu, nchi hii tunaweza kuibadilisha. Dar es Salaam hii ina wakazi zaidi ya milioni 8. Tukiamua kufanya mambo ya msingi, tukiamua kufanya yale yaliyo mema, tukitoa muda wetu kama tuna nzuri, wao ni wachache kuliko wananchi. Twendeni tukaandae watu kwa ajili ya tarehe 24 mwezi wa kwanza. Tunataka serikali iondoe hii miswada bungeni, ifanye minimum reform kwenye katiba, iondoe hivyo vifungu vinavyokinzana, iondoe kifungu kinachosema matokeo ya rais hayawezi kuwa challenge mahakamani, ili dude likiiba kura tulishtaki, tuliungue mahakamani. Hicho kifungu lazima kiondoe. Tuondoe kifungu kinachotaka kwamba rais ndio atakuwa na mamlaka ya kuteua. Hatuwezi kukubali Samia huyu huyu ambaye sisi tumemwamini akamtengenezea mwenyekiti wetu kesi ya uongo na ugaidi, akashindwa kumfunga Mbowe. Tukarudisha mioyo konde, tukamwamini, tukakaa naye. Leo ametugeuka huli. Tukimwachia kuteua mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume, atakwenda kuiba uchaguzi kama Magufuli alivyofanya. Tutamzuia tarehe 24 asifanye hivyo. Tutamzuia. Sawa sawa, ndugu zangu. Huo ndio ujumbe wangu kwenu watu wa Ukonga, na mimi nitakuja kwenye matawi, kila tawi zaidi ya watu 300. Tunaelewana vizuri? Tuna maelfu ya matawi hapa. Tutatoa watu zaidi ya 10,000 barabarani, zaidi ya 10,000. Wananchi ambao hawakubaliani na ugumu wa maisha, hata uwe mwana, usiwe mwana Chadema, uwe mwana CCM, tutakwenda kupaza sauti kuhusu ugumu wa maisha. Tunataka serikali iwajibike, ipunguze gharama za maisha, sukari irudi chini, chumvi irudi chini, gesi irudi chini, wananchi wawe na uwezo. Tunataka simenti irudi chini, watu wana uwezo wa kujenga. Watu wanaishi maisha mabaya. Tunataka serikali ipunguze utitiri wa matumizi, basi irudi chini, wananchi wawe na uwezo wa kujenga. Hayo ndio mambo tutatoka kwenda kuyadai. Wangapi mko tayari kuungana na sisi watu Ukonga? Kwa nimekuja kwenu kuwaomba mkaandae watu, tuzungumze kwenye matawi kuanzia kesho. Siku ni chache. Leo tarehe ngapi? 13, tumebaki siku 11. Tuna siku chache, tuna siku 10 mbele yetu. Kwa hiyo ndio message yetu kwa watu wa Ukonga leo. Benson yuko huko, wengine watasambaa kwenye majimbo yote. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Sawa sawa? People! People! Hakuna! Hakuna! Mpaka kitaeleweka. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kusikiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.